Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukupa update kuhusiana na jambo lingine tena ambalo amelizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni Ostaz Juma na Musoma. Ostaz Juma bwana amezungumza tena kuhusiana na vitu ambavyo vinamuhusu Diamond Platnumz, mwenyewe anamuita Dynamo. Sasa yeye mwenyewe amezungumza bwana mambo mengine mazito kufuatia kwa tetesi ambazo zimekuwa zikiendelea zikiwa zimeshika hatamu hapa Tanzania. Watu wengi sana wamekuwa wakilizungumzia swala hilo kwamba Diamond bwana alienda kwa P Diddy na mambo mengine mengi sana, wakiwa wanataka kujua kwamba exactly Diamond alivyoenda nyumbani kwa Diddy alienda kufanya nini. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, ambapo wengine wamekuwa wakiconclude wenyewe wanachokijua kichwani mwao kwamba nini ambacho exactly kimehappen au kwa nini Diamond hata alivyorudi alivyoenda kufanya interview pale Morogoro akasema kwamba vitu ambavyo vimetokea kule hawezi akavi disclose, hawezi akavizungumza, akaviweka wazi, akaviweka bayana, ikafahamika kwamba alikuwa anafanya nini kwa Diddy. So Ostaz Juma bwana amekuja na allegations nyingine, na hapa nataka umsikilize vitu ambavyo Ostaz Juma amevizungumza kuhusiana na ugeni wa Diamond nyumbani kwa P Diddy.
Baada ya Tanzania kuhakiki na kuthibitisha kwamba Dynamo alipokwenda Marekani akaenda nyumbani kwake P Diddy, aliingia chumbani kwake kwenda kutizama movie, chumba ambacho kimejaa mafuta ya mtelezo. Dynamo alikaa kwa muda huko chumbani huku wenzake akimsubiri. Dynamo alipotoka chumbani, hata tembea yake ilibadilika. Ilifikia hatua akawa anavaa vikuku, akawa anavaa sketi, mara amebeba kihandbag cha kike akiwa Marekani. Kumbe ndio jamaa wakati huo wako kwenye mahusiano yeye mwenyewe na P Diddy wake. Ah, mtihani jamani, Dynamo umetutia aibu sana. Hili jambo si la kukataa, hata mbishe vipi, si jambo la kukataa. Hebu tizama mheshimiwa alipofanya interview wakati mmetoka Marekani, ile interview itafuteni. Anavyoongea tu, yani anapiga piga midomo, yani kama anajikatakata, anajimenyua menyua kama mwanamke hivi. Yani mtu anakuwa na maadhi ya kike, mheshimiwa. Na wewe pia ongea kama mwanaume. Ule ulembua mdomo, unangatangata mdomo, una sauti yani unakatakata, unajiminyaminya kama mwanamke. Ah, umetia aibu sana bana. Umetutia aibu sana. Hilo jambo si la kujitetea, ni ukweli mmefanya bwana. Wewe mwenyewe ulivyofanya interview, ona tizama ulivyofanya interview, ulivyokuwa unaongea sauti yako. Sauti kama unajikatakata kama vile mwanamke. Ah, chini, mheshimiwa. Ah.
Ya, hayo ndo mazungumzo au ndo vitu ambavyo amevizungumza Ostaz Juma na Musoma, lakini pia kuna wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao kutokana na kitu ambacho yeye amekisema. Kwa mfano, kuna mtu anaitwa Balman CDE underscore amesema kwamba wewe mzee, acha ujinga, sio kila kitu unatia mdomo wako. Wewe acha ushamba mzee, ushakuwa mtu mzima sasa, alafu unafosi vitu, unafosi ujulikane na shobo zako. Hebu acha shobo bro, Diamond ni Diamond tu, jua hilo, alafu tunajua hasira zako kwake zinatokana na nini. Yote haya ni kwa sababu alikukataa na ndio maana umebaki ukiwa unamuongelea hovyo nyoko we. Kwa mtu akasema bwana, we mwenyewe ni deshi tu sana tena, maana tunajua kabisa tabia yako. Kuna mtu akasema bwana, wewe mbona wanakupididi bwana Mombasa na wala watu hawasemi. Kwa mtu akasema bwana wewe bwana, kuna kitu unakitaka. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu akasema bwana dahe bwana, wewe huna jipya. So hizo ni comment, lakini hii sio mara ya kwanza kama nilivyosema kwamba hii sio mara ya kwanza kwa Ostaz Juma kuzungumzia haya mambo kwa upande huo, lakini pia kuna video nyingine tena aliposti akiwa yuko, kuna video hapa aliposti akiwa yupo na Kasipul akiwa anazungumzia, anagusia mada hiyo hiyo.
Za ndani shehe. Wakikuandama hawa watu wawili hawa, hautopata amani katika maisha yako.
Hautulii.
Hautotulia kabisa.
Ndo maana
Utakuwa unawashwa washwa, utatafuta kukukuna, utaenda kuangalia movie chumbani kwa P Diddy.
Za ndani.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini ukiachana na hiyo pia kuna video nyingine hii hapa.
Watoto na una ndugu na jamaa, halafu unasikia Puff Daddy P Diddy anashtakiwa kwa makosa hayo mlioyasikia ya kuwala watu, Wa jinsia zote. P Diddy alikuwa anawatafuna watu wa jinsia zote, aangalie huyu ni mwanamke ni mwanamume. Alafu ndo unakuta Dynamo anarudi anazungumza, anasema tulienda pale, mambo tuliyakuta sijui nini. Dynamo ameenda kwa P Diddy. Hivi kweli kwa mambo tunayasikia anayoshtakiwa nayo P Diddy na tabia zake na mambo yake na anasa zake na yale mafuta ya kulainisha, je, Dynamo atakuwa hajalainishwa? Dynamo atakuwa hajalainishwa na hayo mafuta? Jamani, jambo la P Diddy na Dynamo bado mimi linaniumiza kichwa. Huyo P Diddy ina maana alikuwa anakula good time, anawala wanawake, wanaume, umo umo. Sasa Dynamo kilichompeleka kwa P Diddy ni nini? Ndio maana huyu dogo da. Hey, Dynamo kwa P Diddy na mafuta tuliyaona. Dynamo alienda kwa P Diddy na mafuta ya kulainisha tumeyaona. Dynamo alienda kwa P Diddy, mafuta ya kulainisha. Mafuta ya kulainisha tumeyaona kwa P Diddy nyumbani kwake. Na Dynamo alienda nyumbani kwake.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hii issue bwana imezidi kuwa nzito kadri ya siku zinavyozidi kwenda, na wadau bwana wamekuwa wakizungumza, kila mtu amekuwa akizungumza the way ambavyo yeye perspective yake inavyosema. Ni vitu ambavyo vinasemekana, hakuna ushahidi wowote ambao umewekwa wazi kuhusiana na hii issue, japokuwa ukiangalia career ya Diamond tokea alivyozungumzaga hiyo issue kwamba alishawahi kwendaga nyumbani kwa Diddy, ni kwamba hatujawahi kuona collab, hatujawahi kuona labda P Diddy akimsaidia, akimsupport, akimtangaza Diamond kivyo vyote vile. Kwa hiyo ina maana kwamba hakuna chochote ambacho kiliendelea, hakukuwa na makubaliano yoyote kati ya Diddy na Diamond. Kwa hiyo ni issue tu labda walienda tu kushangaa then wakarudi. So hivyo ndivyo inavyoonekana mpaka sasa hivi, tofauti kabisa na upande wa Burna Boy, kwa sababu Burna Boy bwana tunafahamu kabisa kwamba kwa upande wa Burna Boy kidogo yeye career yake ilikuwa tofauti kabisa baada ya tu ya kufahamiana au baada ya kuwa na ukaribu na P Diddy. Tukaona Burna Boy akaanza kuchukua tunzo, akaanza kuperform katika venue kubwa sana duniani kote bwana, lakini pia vile vile tukaona kwamba hata album ya Burna Boy ilikuwa produced na P Diddy huyo huyo. Umeona? So issues zilikuwa ni nyingi sana, lakini at the end of the day nataka nikukumbushe tu ukiwa kama mdau na hivi vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea na haya mambo ambayo ameyazungumza Ustaz Juma na Musoma, hebu weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Kwa hiyo weka comment yako hapo chini katika comment section, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.